I glorify you. I worship you at this particular hour. You're the King of kings, the Lord of lords. In the mighty name of Jesus Christ, let you minister unto us and speak unto us. Let you convert our hearts to what you like us to be. Almighty Father, we thank you because of your grace, power, authority, and also the overcoming nature of your kingdom. Father, at this particular hour, may you just minister unto us through the power of the Holy Spirit. King of glory, let all the honor be back to you for all what you do unto his. In Jesus' mighty name, I pray and bless this meeting. Amen. Let us turn to the book of Exodus chapter number 3. Exodus chapter number 3. Exodus chapter number 3. Right away from verse 1, the Bible says, "Now Moses was keeping the flock of his father-in-law Jethro, the priest of Midian. And he led his flock to the west side of the wilderness and came to Horeb and the mountain of God. And the angel of the Lord appeared to him in a flame of fire out of the midst of the bush. He looked, and behold, the bush was burning, yet it was not being consumed. And Moses said, I will turn to this side and to see this great sight, why the bush is not burned. When the Lord saw, he turned aside to see. God called to him out of the bush, Moses, Moses. And he said, Here I am. Then he said, Do not come near. Take your sandals off your feet, for the place on which you are standing is holy ground. And he said, I am the Lord God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. And Moses hid his face, for he was afraid to look at God. Then the Lord said, I have surely seen the affliction of my people who are in Egypt, and have come and have heard their cry because of their taskmasters. I know their sufferings, and I have come down to deliver them out of the hand of Egyptians and to bring them out of that land to a good and a broad land, a land flowing in milk and honey, to a place of the Canaanites, the Hittites, the Amorites, the Perizzites, the Hivites, and the Jebusites. I want to talk about the time of God. Majira ya Mungu au wakati wa Mungu. Majira ya Mungu au wakati wa Mungu. When God calls a person, ama when God wants to use you, ikiwa Mungu anamuita mtu ama Mungu anahitaji kumtumia mtu, Mungu haangalii umetoka wapi na unaitwa nani na unaonekana namna gani na atatumia nini ili akufikie. Kitu cha kwanza, Mungu ako na uwezo wa kutumia chochote ambacho kipo ili akufikie na akutende mema yake. Vile vile Mungu ako na uwezo wa kugeuza lolote na alifanye liwe jambo la kufurahisha na kuridhisha katika maisha yako. Tunamzungumzia Musa. Tunapoangalia Musa, yeye sio mkubwa kuliko ndugu yake Haruni. Haruni ni mkubwa, lakini sasa Mungu anamwangalia. When you look at the background of this man, Moses, tunapojaribu kumwangalia, he was a nobody. Anachunga ng'ombe na mbuzi wa father-in-law. Inamaanisha kwamba huyu mtu.
Kuna uwezekano kwa kina Musa hakukuwa kuzuri, kuna roho ilikuwa imewapiga na hakuonekana kuwa mtu wa kufaulu na hakuonekana kuwa mtu wa faida, lakini Yesu Kristo alikuja in form of God himself, in form of a burning bush, akamuita ili amfanye kiongozi. Nawe nataka nikwambie leo hii, majira yako yamefika ya kuinuliwa kwako na kufanyika chombo kile Mungu alipanga uwe. Hata ikawa wanadamu hawapendi na hawataki, wakati wa Mungu ukifika umefika. Inakaa kama mwanamke aliyekuwa na mimba na wakati wa kuzaa umefika, hata kama hakuna madaktari na hakuna wakunga, wakati ukifika umefika. And that time is today. I pray for all of you. May the flames of the Holy Ghost and the flames of God to come upon you and upon your life for your deliverance, for your healing, for your freedom, because the devil has no authority ever in life. Shetani hana wakati na hana nguvu kwa maisha yako kabisa. Haijalishi unaishi maisha gani, lakini Mungu ako na uwezo wa kutuma roho, roho ambayo ikinena na maisha yako, roho ambayo ikizungumza na wewe, roho ambayo ikinena kwako inakuongoza na unapata kubarikiwa. Watu wa vyombo have spoken to you mostly, nimewafundisha. Ukiongea na microphone is we need to be loyal. Nilikuwa nasema hivi, wakati wa Mungu ukiwa umefika, hata kama kuna mtu ambaye hatamani ukasonge mbele, hatamani ukainuliwe, leo hii nawawekelea mikono na Roho wa Bwana anatua juu yako. Pale wanasema uendi, unaenda. Kile wanasema uwezi ukafanya, utafanya. In the mighty name of Jesus Christ. Na nena na anga hii, hata kama wakisimama waseme hautaenda, pokea roho na usonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Hata wakiungana pamoja, huyu Mungu yuko na nguvu zake ziko. Kwa hizo nguvu zishuke kwako, utembee vile watu hawawezi. And you have to remember when Moses was being called, alikuwa ni mtu ambaye ni stammerer, hakuwahi jua kuzungumza, na ukimwangalia alikuwa mtu masikini, na ukimwangalia hakuwa mtu ambaye ni wa maana, maana ameambiwa hata ndugu yako Haruni ndiye atakusaidia. I pray today in the name of Jesus Christ, hata kama ulisoma ama hukusoma na una njia unaweza ukasonga mbele, Mungu atume mtu aliye na huo uwezo, umwajiri afanye kazi kwa ajili yako, maana wakati na majira ukifika, na hayo majira ni leo, kufanikiwa ni lazima. Kufanikiwa ni lazima. Na ninaomba mkae na kichwa ngumu kama mimi. Hata kama watapangana kutoka wapi mpaka wapi, bado nitabaki kutembea na kusema Yesu Kristo, wewe usiwahi niacha, na kusema Yesu Kristo, nipe nguvu za kusonga, na kusema Yesu Kristo, kama ulishinda kwa msalaba, hata mimi nitashinda kwa lazima. Pokea hiyo roho, majira yako ndio haya, usonge mbele kwa lazima. You need to be conversant with God. Unastahili kumwelewa Mungu wako. Kuna watu wanaweza sema haiwezekani ukasonga mbele. I tell you my sister, I tell you my brother, hata kama umewahi gonjeka, hata kama umewahi umia, hata kama umewahi kuwa na ugonjwa gani, today God is setting you free, maana ni wakati wake na ni majira yako. Mtu mwingine alikuwa anasema, you know, this man will be packing and at the end of the day atafika mahali atulie. Siendi kutulia, natamani nitembee kwa magoti, nimtafute Yesu Kristo usiku na hata mchana, nimwambie Bwana, neema yako Itoshe. Nimwambie Jehova, neema yako itoshe washirika. Nimwambie Jehova, neema yako itoshe huduma huu. Because the Bible says, wakati ukifika unapokea neema mbele ya wanadamu na mbele ya watesi wako, unatoka mbio. Pokea neema ya kusonga mbio na kuovertake, maana ni majira yako. Haya majira ni yako, haya majira ni yako. Hata kama wanasema hautaenda mbele, songa mbele kwa jina la Yesu Kristo, songa mbele kwa jina la Yesu Kristo, maana majira yamefika, mtoto lazima azaliwe. Ndio maana wakati muujiza wako unatamani kutawala anga, kuna watu wanaweza kuambia hauoni unafika mwisho. Kitu cha kwanza, kuna sauti zilinenea Musa, hakuwahi sikiza hizo sauti. Alisema wacha nisonge kando na hata nifue viatu, yaani achane na watu wa kwao, achane na madhabahu, achane na chuki, achane na uasherati, achane na mambo aliyokuwa anafanya, afue viatu zake. Baada ya mkwe kufua viatu, akae miguu tupu, yaani roho yake ikae imesafishwa. May God cleanse you today and make a way for you, maana majira yako yamefika in the name of Jesus Christ. Ni mara ngapi Mungu amekwambia ufue viatu zako za hasira? Ni mara ngapi Mungu amenena na wewe ufue viatu zako ambazo hazistahili, lakini haujawahi achilia? Ikiwa kweli tumefika hapa, tunaenda mbali, hata wewe ufanikiwe, ufanikiwe leo hii, kinyume na wanaosimama kinyume na wewe. Na Mungu akamwambia, nimekuja Musa, nataka nikwambie, nimeona mateso wanaopitia watu wangu. Nakumbuka mimi ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kwa nini akamwambia hivyo? Alikuwa anatamani amwambie ya kwamba unajua Musa, kuna kitu niliambia babako Abrahamu ya kwamba Abrahamu, wewe nitakubariki na kizazi chako nitawabariki, na atakayeinuka kinyume na wewe nitaenda kinyume na yeye, maana mimi ni Mungu wa agano. Na Musa akatii, akamwambia Musa, nilimwambia Abrahamu hata kama anatembea peke yake sitamuacha, kuna wingu litakuwa juu yake, nawe pia nimeachilia ndugu yako Haruni atakuwa interpreter wako. I pray for you today in the name of Jesus Christ. Popote ulikuwa unaonekana huwezi, Yesu Kristo atume mtu, Yesu Kristo atume mtu, Yesu Kristo atume mtu, atume mtu kwa nyumba yako, atume mtu kwa biashara, atume mtu kwa anga yako, maisha yako yabadilike. Ambia aliye karibu na yeye, hatutafanana na wewe tena. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mimi sio mtu wa kutishwa. Hata kama unaweza amua kunitisha, mimi niliwahi kufa nikafufuka, sasa niko hai na hubiri injili ya Yesu Kristo, nasonga mbele. Hata wewe fanyika commander in the kingdom of God. I give you a grace. Receive that grace to be a commander, to be with authority, to operate in the atmosphere like a nobody, and you succeed in the name of Jesus Christ. People cannot limit you. It is the time of God. The Bible says in the book of Ecclesiastes, kuna majira mbalimbali, majira ya kupanda, majira ya furaha, majira ya kuzika na majira ya kilio. Above all things, above all situations, above all conditions, you only need three things. Number one, you need to have a focus on the God and your destiny. You need to have a focus on your God and your destiny. Number two, you need to build and work on your faith. You need to build and work on your faith. And number three, you need to be determined and loyal to your master. Hata kama watasema hutaenda mbali, Mwangalie huyo mwalimu wa hesabu, mwambie hata kama sikushika kitu kwa hesabu yako, bado nasonga mbali, ninaenda mbali katika jina la Yesu Kristo. I give you a grace. Biashara zako ziende zing'ae katika jina la Yesu Kristo. Ndoa yako ipone, afya yako irejeshwe, watezi wako. Haleluya. Natamani kesho ifike mapema. Kesho nataka kuenda mahali, hata kama ni mtu mmoja atakayepatikana mahali hapo. Yesu Kristo akienda kwa kisima hakutafutana na mtu mwingine, alipatana na mwanamke Msamaria, akamwambia, lady, leo hii wakati wako umefika, nataka nikwambie niko na kiu na wewe, niko na haja na wewe. Na yule mwanamke akasema, na leo nimeangukia, nitatengeneza chapati, nitakula nyama kwa nyumba yangu. Lakini Yesu Kristo akamwambia, sina tamaa na mwili, hata kama unaonekana mrembo, sitaki urembo wako, hata kama uko figure 8 ama figure 7, na mimi sitaki kujua. Ninachotamani kujua ni roho yako iondolewe kule imezikwa, ili nikutengeneze ufanyike chombo cha uinjilisti. Kwa hivyo maji ya uzima niko nayo. Mwanamke akakubali, na baada ya kukubali, Sherida Ramerida akapewa roho. Maandiko inasema akaenda kuambia watu katika kijiji, njoo muone, njoo muone, kuna mtu nimekutana naye ambaye niambia mambo yangu yote. Hata wewe leo hii, I pray, let that spirit come upon you in the name of Jesus Christ. A spirit to overcome, a spirit to be a champion, a spirit to raise, a spirit to raise, a spirit to continue, a spirit to configure everything ambayo uliwahi kushinda na kushinda wazazi wako. Maana anaposema yeye ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, anamaanisha nini? Anamaanisha number one, the altar, madhabahu, madhabahu, madhabahu. Number two, the covenant. Thank you, Holy Spirit. I am a Lord of a covenant, and I keep my covenant. I remain to be God. I'm a God of a covenant, and I remain to be God of the covenant. Mimi ni Mungu wa maagano na ninabaki kuwa Mungu wa agano. Hata kama walisema haitawezekana kwako, leo hii naweka agano na Jehova. Leo hii naweka agano na Jehova. Hata kama waliona haufai, wacha hii fire itoke kwangu iingie kwako. Hiyo kansa ikauke, hayo magonjwa yaishe, hiyo nimonia ikauke, hiyo shida iishe, barrenness iishe. Majira yamefika, songa mbele katika jina la Yesu Kristo. When it comes to the love of God, I don't look at anybody. I know I have the authority from God and I don't need the authority of men. Niko na nguvu na mamlaka kutoka kwa Mungu na sihitaji ya wanadamu. Namhitaji Mungu peke yake. Wakati Musa aliambiwa na Mungu maneno haya, akaamini Mungu na akaanza kutembea na Mungu, akaanza kutembea na njia za Mungu. Hata kama alikosea mahali, alienda akiwa ameandikwa kwa Biblia. Hata kama umefanya makosa aina gani, na ikawa umekaa mwesherati muda mrefu, umehukumiwa, umekuwa mtu ambaye haustahili, umekuwa mtu ambaye haufai, leo pokea neema, jina lako litajike, jina lako litambulike, jina lako lijulikane.
In the mighty name of Jesus Christ. Kuna mtu mwingine alikuwa anasema ya kwamba maneno haya ninasema hapa ni maneno ambayo yamejawa na nguvu fulani. Hizo nguvu zitue ndani yako, wanene juu yako kesho. Wakinena juu ya huyu pasta, hata juu yako wanene, wanene juu ya ndoa yako, wanene juu ya biashara zako, maana maandiko inasema kwa ushuhuda wao na kwa damu ya Yesu Kristo walipata kushinda, wakapata kuinuka. Uinuke na uangaze katika jina la Yesu Kristo. Uinuke na usonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Wakati naona watu wanasonga mbele, naimba wimbo, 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 naimba wimbo nikitembea na Yesu Kristo. Ikiwa tuko hapa kwa hii mabati na wanasema vile wanasema, alo, sasa nataka ubarikiwe, nataka Mungu akubariki, nataka kuongea na Mungu akubariki, ili kesho yako unakuja ukitoka kwako, ukitembea na gari lako. Sasa ndio waseme vizuri, ndio wanene vizuri, maana majira yamefika, lazima Wakristo waheshimike. Majira yamefika, mtu aliye na Kristo lazima aheshimike. Pokea grace ya kuheshimika kwa jina la Yesu Kristo. Nilikutana na mtu mwingine akaniuliza, ni wewe ama ni mtu mwingine? Alikuwa amenisimamisha mahali, nikafikiria kwamba ninakamatwa, kuna makosa mahali. Nikashuka gari nikaja, nikamuuliza namna gani? Akaniambia, pastor, ninakujua. Nikamwambia ni sawa, tulikuwa na wewe 2021, 2022 kukiwa na corona Juja. Nikamwambia ni sawa, what is the problem? Akaniambia, hii umehire kwa pesa ngapi? Nikamwambia hii nimepewa na Mungu, sijahire. Akaniambia mimi bado niko kwa hii kazi. Nikamwambia my brother, may God bless you. Akaniambia brother, I need this God of yours. If this is the God you serve, also I need him. Before wapokee, pokea roho, usonge mbele, upenye kwa anga. The Bible says in the book of John chapter number 6 verse 63, it is the spirit which gives life to the flesh. Can you read for me the book of John 14:14? John 14:14. John 14:14. Wakati mwingine unastahili kujua Mungu wako na ugundue Mungu wako anaweza akafanya kazi kiasi gani, anaweza akasonga mbele nawe kiasi gani. The Bible says if you ask me anything in my name, I will do it. Look at that. Number one, fungua kinywa chako unene na Bwana umwambie, this is what I need. This is what I need. He's a God of covenant. He's a God of covenant. Ni Mungu wa agano. Huyu hapa aliandika akamwambia, mwezi wa 6 sitakaa kwa hii nyumba, nataka nyumba ingine. Naye amepewa nyumba, na akamwambia mwezi wa 6 nikiingia nisiwe na madeni. Amepokea hiyo neema. Pokea nawe neema kiasi kingine, usonge, usonge kusonga. Waliokuroa wanafanya kazi ya bure.
Amen.
I've made a decision because people are trying to see kile Mungu anaweza akafanya. I want to sacrifice my knees. Hii miguu ikae kama taya ya gari. Despite of what people will say. I've been talking to one of my children, nikawa namwambia, no matter how hard and painful life is, God will make a way for you. God will make a way for you. What do you need to do? Number one is to speak. You need to speak to your God. And then once you have done that, number 15 says you have to show love to your God. The Bible says, if you love me, you will and keep my commandments. Look at that. Mungu ako na conditions. To love God, it means you do devotions. You pray.
You worship him. You genuinely. Unajua kuna wakati nilikuwa nakuja hapa nahubiria viti. Nilipokuwa nahubiria viti, huyu dada ako hapa akaanza kukuja. Huyu akaanza kuingia. Tukaendelea kidogo. Kafika mahali fulani, mambo fulani ikakuwa, siasa fulani ikaingia. Huyo mama akasema hapana, hata kama kuna siasa hatuwezi enda hiyo barabara. Barabara tutaenda sasa ni kuweka gia, tuonyeshe Mungu tunampenda. The more you love God, afungue malango kwenu na kwa kizazi chako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, you saw on Sunday, there's only that media will let it down. They never captured that. Last Sunday, part 1, I told one of my sons, nikamwambia, if God has healed you, God has taken you to the school, may my God give you a place of work. Today is a boss. Is a boss. Tomorrow you will see him coming from his own house, having his own children, having his own properties. Not from anywhere, but from God. When you love God, hakuna kitu hawezi akakupa. Hakuna. Do you love God? Do you love God? Do you love God? Natamani nikujue Bwana, natamani nikuelewe, natamani nikujue Bwana, natamani nikuelewe katika siri zako za ufalume, natamani nikujue katika ulimwengu na uumbaji wako, natamani nikujue. I guess ni yule dada, simjui because tulionana na yeye just once when I was praying for people in the house. I guess ni yeye. I guess kama si yeye basi ni mwingine anakuja. Wanafanana kama si yeye. Huyo dada aliwahi fanyiwa vituko na jirani yake akavunjika mkono. But God restored the hand. And the woman came and said, you know, I will destroy you completely. Nikamwambia hata kama wanasema wewe ni wa SDA, hapa umekanyaga sio SDA, hapa ni mahali tunatembea na Jehova, maana watu wote ni wa Mungu. May my God protect and secure you. Yule mchawi akamwambia hautainuka. If kama ni yeye, kuna Mungu mbinguni, maana hiyo mikono haingeshikana. Ndio huyo anapiga makofi. Sijui kama ni yeye, nilimuona just once. Majira yako yakifika, nawaambianga eli utembee na shetani, bora shetani akuponye na akupe kile unahitaji, kuliko kukaa na Mungu mtakatifu mpaka anakuwa mtaka kitu. Huyo mtu vile ako hivyo, aliwahi anguka kwa pikipiki wakitoka Kitengela kwa barabara. Bali nikamwambia hata kama hujafika Mavueni, hata kama hujafika Kitengela tena, hata kama hujafika wapi, ninaamini aliyeniita bado anamtumia babangu, hata mimi atanitumia, atakutenda mema. May that grace come upon you. May that grace come upon you in the name of Jesus Christ. I usually tell you, time will tell. Hallelujah. Kuna mtu alikuwa na kampeni. Wewe fanya kampeni. Fanya kampeni. Hata akikuja na basi hapa, habebe wote. Si achukue. I don't care. But there is what I care about. I walk with God. The way Mungu amekuleta hapa, ataleta wengine. Because of that, I've made a decision Every Wednesday natoka evangelism, nitafute mioyo iliyopotea. Yeye wacha achukue wake kama wako. But I pray the Lord of Almighty is not a shameful God. Hallelujah. Wakati wako ukifika. Huyu dada alikuwa ananizungumzia, amewahi pona kansa, mume wake akapona pressure, kijana yake akapona, akachana mihadarati, akafanyika mtu mzuri, akasoma na akamaliza masomo yake. Mwingine akafanikiwa akiwa mahali penye hako. Then now kuna mwingine alikuwa anaambia, I've seen this God. Nikamwambia, mami, it is too late. That person has to leave the earth. Na alitoka na akaenda. Akaniambia, baba, unajua ameshakufa. Nikamwambia, don't worry. Wewe ulijaribu kuwasaidia, wacha waishi maisha yao. Huyo ndiye mtu nilikuwa nazungumzia. Karibu zake kuna siku nitaziweka. Huyo mtu huyu, ikiwa kuna mtu ananifanyishanga kazi ngumu ni huyo. Anakuingisha kwa matope na anakuambia sasa kanyaga basi. Na anakaa anakuangalia. Na ukimuongelesha anageuza sura na kuangalia hivi, anakuambia just talk. Na mimi naenda kwa magoti nasema, Mungu, huyu mtu asirudi kule alikokuwa, hata kama itakuwa namna gani. I'm saying this, ikiwa Mungu alimkomboa na amemuweka hapa, hata wewe wako wakombolewe katika jina la Yesu Kristo. Wapewe uhai, warejeshwe na wabarikiwe. Anayepambana na mshirika wa hii nyumba, anayepambana naye anisikize na atege masikio yake na akae tayari. Wakati wake unafika. Wakati wake umefika. Ni huu mwezi tu nilikuwa nataka ufike. Niliwaambia wale nitaweza kubeba leo, tunaenda mpaka kwa uwanja. That structure is going to be raised. It has been already raised. It needs to appear. Hamwendi kukaa mahali nakaa hivi. Mtakaa mahali pazuri. Hata hizi viti nilizungumzia Mungu jana, nikamwambia Mungu, hiyo nyumba ikishainuka unipe uwezo, nataka niwaletee viti ambazo zinafanana utukufu wa Mungu. Kwani utafinywa na plastiki mpaka lini? Siendi kununua plastiki tena. No. Siendi kununua plastiki tena. Siendi kununua nini? Plastiki tena. Nataka nikwambie hivi. Popote ulipo na chochote unachofanya, there is a God who is above, a God to change your life, a God to deliver you, a God to terminate everything. Maana majira yake yamefika. The time of God. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikizwa. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikizwa. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Enyi majirani simameni tukaombe. Enyi waumini simameni tukaombe. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikizwa. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Sijawahi ona muombaji ameshindwa. Sijawahi ona muombaji amepotea. Sijawahi ona ugonjwa unakataa. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Aliomba Musa akashinda akawaokoa. Aliomba Danieli akashinda zake. Ni wakati, ni wakati wa kuomba. Ombeni kila wakati, tembea naye Yesu Kristo. Hata kama wanakujaribu, waambie imeandikwa, Mwanadamu hataishi kwa maneno ya binadamu, hataishi kwa hekima, anaishi kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Baba yetu. It is written. Hautaishi kwa mkate na nguvu za mwili, utaishi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hata kama huyo mtu ananisumbua, mnamjua. I'm praying the grace of God ishuke juu yake wakati anakuwa amefanikiwa. Then nimuulize swali moja, check yourself then and now also you, kama vile naombea wengine wafanikiwe, hata wewe ufanikiwe, hata wewe ufanikiwe in the name of Jesus. Ikiwa yule mama anainua mikono, hebu inua mikono yako juu. Unajua nyinyi hamjui kile nasema. Sijui ni ile ama ni hii, ni hii. Ni hii. Hiyo mkono ilikuwa inafika hapa hivi. Akaniambia, "Pastor, hivyo ndivyo nimekuwa kiwete." Nikamwambia, God cannot allow that. Mfupa urudi kwa mfupa. Leo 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 hii unamuona mikono yake imenyooka. Hata wewe laini zako zinyooke kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ilitamani kukulemaza iondoke, na ituma kwa anga hii iwatafute wanaokutesa, iwatafute wanaokunena mabaya katika anga hii. Huwa wanasema natuma kansa, natuma hiyo roho iwatafute, natuma hiyo umasikini, natuma hiyo kisirani, yeyote mchawi, yeyote mganga. Nilitangaza nikasema mwezi wa sita, mwezi wa sita sitapumzika mpaka nimlete kwa wheelchair. Lazima, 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 lazima. I swear before God, lazima. Yeyote anapigana na huduma za Mungu mji huo must come to the wheelchair. Praise the name of the living God. Nawaambianga hakuna kitu unaweza fanya sijawahi ona. Yote nimeyaona, yote nimeyaona. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Yesu atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda. Huyu msichana wangu natamani hata kama hajasoma vile wengine wamesoma dunia hii, Mungu amupe neema, amupe neema, amupe neema. Wakati mmoja anakuwa anafika Kitui nyumbani kwetu, wanasema kuna mtu ameshuka hapa. Hata wewe ifanyike hivyo nyumbani kwenu kwa lazima. Niliwaambia wazazi wangu wakati ule nilitoka kwenu, nilisema goodbye, musinitarajie. Kuna headquarters ya kanisa nitakayoijenga as days goes on. Sijui iko kwa simu gani, sijui, but I guess kama iko kwa hizi simu, iko kwa simu ya huyu tu. Nifungulie hiyo picha mnipe. There is a picture nataka nikuonyeshe. You think of something, usiwahi fikiria kuhusu kitu kile mtu amewahi fanya. Watu wanasema babaka amefanya hivi, hiyo ni ya babako. Mimi nikiwa nakulea hapa, change your mind. Huyu aliingia akiwa vile alivyokuwa. Nataka Mungu ambariki, Mungu amuinue, Mungu angaze kwa maisha yake hadi wanaoishi pamoja na yeye wamuite shemasi sugu na hata aibi. Meipata? Ah? Kwani ilienda wapi? Ni vile hii simu inanisumbua kidogo. I know that that thing is here. Kile nataka nikwambie ni kwamba think of something. So imagine, am I crazy?
Sahi I'm thinking of a church of 1 million people. 1 million people. 1 million people. Ah? Wewe ukifikiria zako, mimi I'm not there. I'm thinking of something different. I'm thinking of something unique. I'm thinking of something grateful. Wakati naendelea kutafuta hivyo, watu wa Mungu, ukiamini Mungu, unaona hii nitaijenga. Hii nitaijenga. Hii one day, one morning. Hii nitaijenga. Sio hiyo. Hiyo ni hii. Nitafutie ile ingine inakaa Paris. Huwa namtumianga anazifanyia editing. Hii nitaijenga hii. Hii nitaijenga kabla nitoke dunia hii. Kuna nyingine inakaa Paris. Kama iko hapo, iko kwa hii simu, iko kwa media. But iko hapo. I saw it somewhere. Hiyo. Unaona hii? Hii nyumba hii. Hii iko na mpaka landing place ya ndege na magari kadhaa hapo nje. Hii nitaijenga hii. Hii nitaijenga. Hii iko na almost 100 rooms. Nitaijenga kwa lazima. Unajua kuna wengine mnanyoosha viatu. Socks wataosha. Kwani si kazi ya maji na sabuni nini? Hii nyumba ukiwa na maono, that's why nakwambianga kaa na maono. Have a vision in your life. Hiyo nitaijenga kwa lazima. Hii. My God is a bigger God. Karen, my God is a, nikijenga hii na atajenga robo ya hii kwa jina la Yesu Kristo. Hii tu. Praise the name of the living God. Lazima ukae na maono. You must have a vision. Hii nitaijenga hii. Najua hapo utakuwa umezeeka kidogo na kijana amegrow kidogo. Kuna yule hajaona hiyo. Hii nitaijenga kwa lazima. I'm a man of vision. A man of vision. Ili majira ya Mungu yatimie kwako, kaeni na maono. Natamani kuona mbali, kuona mbali, kuona mbali. Natamani kuona mbali, kuona mbali, kuona mbali. Wewe Bwana nifungulie malango, natamani Bwana kuona mbali, kuona mbali. Ikiwa kweli umezaliwa na Roho, unatembea kwa Roho. Mother, a time is coming. God is going to give you money. Not the money of your husband. Your own money. Unajua nikiongea mnafikiria ni mchezo. Grace nawaambia God is going to give you money. God must give you money. Because he says that silver and gold belongs to him. Kama hauna, ni majira hayajafika. Subiri baraka za Bwana, subiri, subiri baraka za Bwana, subiri, subiri, subiri. Niliambia huyo, nikamwambia, hata leo namwambia, nenda ufungue hospitali, isipofanya kazi, isipokupea kile unahitaji, uje uniambie pastor ulinidanganya. Pokea hiyo roho, uende ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Haina afungue. Fungulia mgeni ako pale nje katika jina la Yesu Kristo. Haende hafanikiwe kwa lazima, hata kama wanasema haiwezekani. Sijawahi ona jambo ngumu mbele ya Mungu. Sijawahi ona jambo ngumu mbele za Mungu.
Sijawahi ona jambo ngumu mbele za Mungu, anatenda leo aliyotenda jana. Sijawahi ona jambo ngumu mbele za Mungu, sijawahi ona jambo ngumu mbele za Bwana. Hakuna jambo ngumu. Hata Musa alipoitwa hakujua, hakusema ni mambo ni magumu, na Mungu akamwambia, ewe Musa, ni mimi nimekuita. Hauko hapa by accident. Nataka nikwambie hivi, kale ni kitambo, mwaka huu uishe, Mungu akurejeshee huduma ya uimbaji, akurejeshee kibali chako, akupee neema yako, uimbe nyimbo zikutafute, utafutwe na Mungu akulipe. Huyo dada immediately alipoingia, Mungu aliniambia ni mwimbaji, lakini sasa alinaswa na kanasika. Hiyo kipawa nitaifungua kwa lazima, atafanikiwa kwa lazima, afanyike mwinjilisti wazima. Akisimama nitamupa mbegu niliyopewa na Jehova ya kuombea watu na mapenzi ya Jehova yanatembea kwake, because mimi ni muti, sitakauka. Ukijaribu kunikausha, my God will renew me again. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kama kuna mtu anayefikiria atakumaliza, hauishi. Juzi kumekuja mtoto mwingine hapa, walikuwa wanasema mtoto ni mgonjwa, nikamwambia mlete kanisani. Wakaja familia mzima, tukaomba. Kesho yake waliandika ujumbe wakasema, Pastor, huyo Mungu hata kama ni mbaya, mtoto wetu amepona. Hata wewe walio hospitali wapone, walio na shida yoyote wapone, walio na matatizo wapone, watembee kwa mwili wako. Komanda wa Yesu ni wa vita, komanda, komanda Yesu ni wa kupigana, komanda ufanyike komanda, ufanyike komanda. Najua hii inawaambia muamini. I've been promoted in the kingdom of God. I'm a commander in the kingdom. I'm in the armed forces of heavenly forces. Hata kama hutaamini leo, utaniona kwa hizo nguo. Siendi kuvaa hizi. Navaa hizo kiroho, navaa hizo physically. A commander of the armed forces in the kingdom of God. Unajua wengine wenu nikiwaambia, niliambia kasichana kangu hapa nikakwambia, unaenda wapi? Kama kanaambia naenda scouts. Inaitwa Scouts Camp. Inafanyika the whole of Kiambu in MKU. Nikamwambia nakupa roho katika jina la Yesu Kristo, enda pale na hakuna atakaye kushinda. Hata kama kuna wakubwa wako, wewe nimekupa roho, maana ni majira yamefika huku kwa haya madhabahu, nenda ufanikiwe. Jana kaliniambia baba, namba 1 ni mimi, kwa sababu niko na mwili ndogo, nahitaji mtu mwingine wa kunisaidia. Mimi sasa ni senior assistant county commander. Yaani yeye ni commander wa Scouts the whole of Kiambu County. Hata wewe nenda ufanikiwe kwa lazima. Hata akapiga picha nyingine naambia baba ni mimi huyu. Alimwambia msichana wangu, hata kama wewe ni mdogo, nakupa roho. Majira yamefika, ninaachilia roho kwenu, kwenu. Mami, nataka nikupe roho. Mungu akurejeshe chochote ulichopoteza. Bwana wa huyu alikuwa anapigwa na watu wengine wanasema eti kuna wachawi wanakaa sehemu sijui sehemu za Kisii. Walikauka. Nilimuona saa hii yako sawa. May God bless your family. This is my picture. Just wait. Niliambiaga one of you aniletee hizi bendera hizi. Hizi ni bendera za Israel. Aniwekee pale. Sikuwahi pata mtu, lakini siku nitapata nafasi nitazitafuta, nitaziweka hapo. Kwa nini nitaka kuziweka? Sababu ni hii. Yule Mungu anasema ni Mungu wa Israeli, ni Mungu wa Yakobo, ni Mungu wa Israeli, ni yeye Yakobo, ni Mungu wa Abrahamu, ni Mungu wa Isaka. Nataka nitembee na yeye. Haleluya. Utakuwa unaona hivyo. Hata imeandikwa jina langu hapo. Commander in the kingdom of God. Naenda kununua gita ya commander 500,000 na keyboard na drum set na kila kitu. Commander in the kingdom of God. Yaani tunaenda kucommand things. Rafiki yangu mwingine alikuwa ananiambia, we don't command things, we command my things and my words. When my things and my words combine together, it comes to one thing. You have to excel all round 360 degrees. Praise the name of the living God. Nasikia kuendelea, lakini nitaendelea Thursday na kesho, na pia nitaendelea siku ya Sunday na kesha. Praise the name of the living God. Nahisi kuendelea. Nahisi kuendelea. Wacha nikwambie, Mungu akupee moto ndani yako. Usiwahi kaukiwa hata siku moja. Usiwahi kaukiwa hata siku moja. Can I give you a grace? Sitaki uende kufanya ile biashara. I'm reversing that. Sitaki ufanye hiyo biashara. I want you to sell. Zinaitwaje? The materials or the ingredients. Receive that grace in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the living God. Sitakubali mtu ambaye anakaa chini ya mafuta eti sasa wewe ndio unatengeneza vitu uuzie watu. Wacha wachukue kwako waende kujitengenezea, nawe ufanyike boss. Haijalishi pesa inatoka wapi, Mungu akupe pesa. Anza na hiyo udogo na ufanikiwe in the mighty name of Jesus Christ. Pale mahali penye unatoka, mimi sijui ni wapi, hiyo mahali ikukubali, ikukubali na upenye kwa lazima in Jesus mighty name. Hallelujah. Hapa uko kwa power house. Power house. Niliambia Pastor Mercy, may God give you the desire of your heart. Ameshapewa. Leo asubuhi alikuwa ananiambia, baba, kuna kitu moja ninahitaji. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia ni hii. Nikamwambia wait for God, haiendi mbali, utakuwa nayo kwa lazima. Alafu kuna kikaragosi kingine anasema, Pastor, hii mambo haiwezekani. Yote yanawezekana kwa jina lake Bwana Yesu. Yote yanawezekana kwa jina lake Yesu. Mambo yote yawezekana, yawezekana, yawezekana kwa jina lake Yesu. Natamani siku moja ukiwa nyumbani kwako, na wewe ni wa kwetu Central, maana hapa ni nyumbani, unasema, unaimba wimbo unasema, Ngai wakwa wa magegania, Ngai wakwa morathime, Ngai wakwa uinuliwe milele. Ngai wakwa wa magegania, Ngai wakwa morathime, Ngai wakwa uinuliwe milele. Wendo wako nimeuona, upendo wako wa milele. Ngai wakwa wa magegania, Ngai wakwa. Alafu ukifika uko peke yako, unaweka muziki mwingine uko nyumba yako na umefanikiwa. Ngai wakwa, Ngai wakwa hii, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa hii, Ngai wakwa we wa magegania. Wakikuuliza unaimba nini? Unawaambia sasa naenda mbali sana, niacheni peke yangu. Sasa naenda mbali sana, niacheni peke yangu. Naomba kila mtu ambaye ako mtesi wako na kila roho ya kutesa itolewe kwako kwa Kutembea na Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Na watu wa online, TikTok, Facebook, YouTube, may God bless you and God do you good in Jesus' mighty name.